Ni mimi tena wase Kombo Abel Information Man, nimerudi tena. Leo oya bro, leo tutasoma sura ya majini kwa Waislamu. Majini walisilimu wakawa Waislamu. Tusidanganyane hapa bana, mavipi eh? Hapa kuna kudanganyana buda, hakuna kabisa kudanganyana hapa. Hapa tunaongea sasa kama majini wakasilimu wakawa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu na majini ni mandugu. Kwa vile nyinyi pia Waislamu mlisilimu mkawa Waislamu. Majini pia walisikia Qurani wakaona ni ajabu wakakuwa Waislamu. Haya. Kwa hivyo hii si matusi, ni ukweli. Kama uamini wewe si Muislamu basi. Wewe kama uamini majini walisilimu wakakuwa Waislamu kama wewe, wewe si Muislamu wewe. Haya. Ndio hivyo. Wacha hata mimi sitaki kuongea sana, mimi kawaida mimi kujangana na message, hakuna kuongea sana hapa. Nikiingia kwa vitabu, na si mimi nasema hayo, ni vitabu za Waislamu zasema hizo. Mimi sikuziandika hizo. Kwa hivyo msilete chuki hapa. Kama una chuki, we chukia vitabu zako. Sikuziandika. Ama chukia yule ambaye aliziandika. Haya, tuingie hata tu dive yani ndani. Haya, sasa ndio hivyo. Tuko hapa ndani sasa. Sasa hapa ndani huyu aitwa nani? Huyu anaitwa Al-Kashif juzu ya 29. Nyinyi nendeni Google mkatafute hiyo ni Waislamu. Hiyo ni website ya Waislamu imeandikwa hapo alislam.org. Ama vipi? Hizo si Wakristo ama sijui ni mimi hiyo ni website yangu, hiyo si website yangu hiyo. Hiyo ni website ya Waislamu, wasomi. Wasomi hao, wasomi wakubwa. Haya. Hiyo ni sura ya 72 imeandikwa hapa. Hebu kwanza niweke blue ndio muende mkaisome sasa. Ndio mjue majini. Kuna vitabu za majini za Uislamuni kwa Waislamu eh. Kuna sura ya majini. Hii ni sura ya majini, sikiza vizuri. Ndio maana ukiona ndio maana unaona Uislamu na majini mingi sana. Haya, sura ya 72 Aljini. Hapa hii imeshuka Maka, ina aya ya 28. Haya, imeshuka mpaka Maka. Acha niweke blue pia hapa eh. Kwa hivyo ni hii hapa. Kasomeni, nimeweka blue hapo. Ushaona? Haya. Wacha kwanza nifanye bigi bigi kidogo njo tuisome vizuri eh. Tuanzie hapa hivi. Hapa kwa hii blue nimefanya hapa. Mshaona? Tuanzie hapo. Haya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehema. Hapa mtasoma Kiarabu kiko hapo chini, nyinyi wenyewe ambao mwajua Kiarabu mweza kuingia kwa Kiarabu mkaitafsiri kwa Kiarabu ama vipi? Sema nimepewa wahi ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema hakika sisi tumeisikia Qurani ya ajabu. Haya, makundi hapa ya majini yalisikia Qurani ya maajabu. Hapa Kiarabu, kasomeni Kiarabu eh. Haya. Inaongoza sasa, kundi la majini lasema kwamba Qurani inaongoza. Majini hayo ongea eh? Kwamba Qurani iongoza. Haya, sikia. Inaongoza kwenye uongofu. Kwa hivyo tumeiamini. Haya, majini waliamini Qurani. Ukishaamini Qurani wapo umeslimu tayari. Umesikia eh? Kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yoyote na Mola wetu. Hapa majini wenyewe pia wanasema kwamba Allah ana mtoto. Majini hayo. Ushaona mpaka majini. Sisi Wakristo tunaamini Mungu ana mtoto. Majini, sikiza majini vile wanasema. Anaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu. Ushasikia? Haya. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu, yani Mungu, yani Allah wao ni Mola wa majini. Ushasikia? Yani Allah ni Mungu wa majini. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka, hakujifanyia mke wala mwana. Ushasikia? Hapa majini anasema mwenyewe. Haya majini ndio anahakikisha Kwamba Mola wala Allah, yani Allah hana mke wala mwana, wala mtoto. Ushasikia eh? Ah, ndio hivyo, tuendelee. Na kwa hakika mpumbavu, sasa hao ndio wanatuita sisi ambao sisi tunaamini kwamba sisi Wakristo ambao tunaamini kwamba Mungu ana mtoto. Sisi hatuamini Mungu ana mwanamke, hatuamini. Mungu wetu sisi Wakristo hataki mwanamke akuwe na mtoto. Lakini Allah yataka mwanamke ndio akuwe na mtoto. Umeshasikia? Hapa mpaka majini yametafsiri hapa yenyewe. Unaelewa kwamba Allah hana mke wala mtoto. Kwa hivyo Allah akitaka mtoto mpaka kuwe na mke. Yaani Mungu mwenye kufanya maajabu. Sasa Mungu wa Kristo hataki, anidi mke kukuwa na mtoto. Kwa vile yeye anafanya hivi na ana mtoto. Sisi binadamu ndio tunanidi mke ndio tukue na watoto. Mwanamke hapa duniani anidi mwanaume ndio akuwe na watoto. Mwanaume hapa duniani sisi, mimi na wewe hapa kwa kamera, mimi na wewe, sisi ndio tunanidi mke tukue na watoto. Lakini Allah ambao nyinyi hamtaki, ambao Waislamu wanasema huwezi fananisha na binadamu yoyote. Sasa hapa inaonyesha tayari yeye Allah mwenyewe pia hawezi kuwa na mwana, hawezi kuwa na mtoto kama sisi binadamu mpaka kuwe na mke. Hapa tayari kuna different, yani akili fulani hapa I don't understand. Lakini tuendelee. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukula, hakujifanyia mke wala mwana. Haya. Hapo majini yanaongea. Hapa ni majini tu yanaongea. Hapa ni majini yaongea Waislamu hao. Ama majini walichukua shahada wakawa Waislamu. Kama wewe Muislamu anisikia ulichukua shahada kwa kuwa Muislamu. Kama hao majini ambao ongea hawa. Haya, kwa hivyo wewe na majini mlichukua shahada, kwa hivyo ni mandugu na sister. Haya, tuendelee. Na kwa hakika mpumbavu miongoni mwetu alikuwa akisema juu ya Mwenyezi Mungu ya kupituka mipaka. Okay, aliputika, mshaelewa tayari. Haya, tunaendelea. Hiyo ni sura ya 6. Tunaendelea aya ya 6 hii. Hii ni aya ya 6. Nasi tulidhani kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Tunaenda aya ya 7. Na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume katika majini, kwa hivyo wakawazidisha mzigo. Tunaenda aya. Hapo mshaona. Hapa vile tumefika, tunaweza endelea hapa, mnaweza endelea hapa, nendeni hapa, mshawapatia hiyo aya. Nendeni Google mkatafute hii hapa. Anaitwa nani? Al-Kashif juzuu ya 29. Inaitwaje hiyo? Inaitwaje hizo vitabu? Inaitwa sura ya 72 Aljini. Hizo ni vitabu za majini ambayo inaitwa Aljini. Ushasikia? Ndio hivyo. Haya. Hapo mnaweza endelea hapo mnaweza mkaendelea kusoma hapa. Aya ya kwanza mpaka 7, kundi moja la majini. Maana sema nimepewa wahi ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumesikia Qurani ya ajabu. Jini ni uhakika na uhalisia, hatii shaka juu ya hilo mumini, kwa sababu aya za Qurani yenye hekima zimethibitisha hilo kwa njia isiyokubalika shaka wala tawili. Hapo mtaendelea, kuna wale ambao wataanza, kuna wale Waislamu watasema oh, watajaribu kudefense Uislamu. Hapa imeonyesha tayari makundi ya majini yalisikia Qurani yakawa Waislamu, yakaiamini Qurani. Ukiamini Qurani wewe ni Muislamu automatically, wewe ushachukua shahada tayari. Majini yalisikia Qurani wakaiamini, wakaona ni ajabu, wakaiamini. Mpaka wenyewe wakasema kweli kweli majini, mpaka majini wakasema Mungu wetu hana mke wala mwana. Okay, mimi nitaachia hapo bro. Vile mimi naona hapa Hapa majini.